Nikikumbuka nilikotoka na palipofika, ni kweli kabisa wewe Mungu ni Baba.
Mateso, kunyanyaswa, moyo kuumizwa, sikunyimwa chakula ila uhuru niliukosa.
Mateso, kunyanyaswa, moyo kuumizwa, sikunyimwa chakula ila uhuru niliukosa.
Mbele ya macho yangu mama akanyanyaswa.
Tigan Tozi kutoka NIT.
Sasa angefanya nini na hakuwa na pesa? Machozi aliyomwaga kila mimi nikikumbuka na nifanya niwachukie watoto mdogo wake mama.
Yo, mimi naitwa Martin Gondwe aka Tigan Tozi, nawakilisha maandishi matatu NIT.
Sasa hivi sina kila kitu kilichonifanya mpaka nilikuwa nipate pesa Sasa urithi wako saizi imebaki kusoma.
Nasoma masomo ya masoko na mahusiano ya umma, yani marketing and public relation. Ni mshiriki wa mashindano ya Unitalent na nimefanikiwa kuingia katika fainali.
Soma sana mwanangu, na kuaminia sana, na usijali wanachosema, kusingiziwa ni kawaida. Wewe ni mtoto wa kiume, pambana mama kwenye maisha. Waheshimu sana mama, yeye ndo amekutoa, amekuweka tumboni miezi 9. Mama ndo kila kitu, mama ndo kila kitu.
E bwana, mimi safari yangu ya muziki ya kuanza kurap mpaka nimefikia kuanza kurap, nimeanza zamani kipindi ni mdogo. Lakini rap nilikuwa sifanyi sana, ila nilikuwa nafanya dance. Nilianza kama dance ikiwa rap na rap ndani, nikikutana na beat na rap hivyo hivyo mdogo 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 mdogo, kwa sababu nyumbani walikuwa wananikataza, wanaamini kwamba nikiendelea na muziki, nikiendelea kufanya muziki naweza nikafeli shule. Ila muziki kama muziki serious nimeuanza 2018 wakati ndo nakuja chuo, ndo nimeanza serious. Nilipofika huku chuo, kwa sababu nilikuwa na uhuru wa kufanya kile ninachokitaka, na pia ikiwa wazazi wangu tayari, maana baba yangu alikuwa tayari 2018 ndo alikuwa ametoka amefariki, yani bahati mbaya. Kwa hiyo nikawa sina support, nikaangalia nikaona kwamba muziki sasa hivi ndio umebaki support ambayo inaweza ikanisukuma mimi, kwa sababu nilikuwa naamini kwamba muziki ndio kipaji cha kwanza ambacho Mungu amenipatia mimi. Kwa hiyo nikaanza sasa kufanya muziki serious 2018 nikiwa nipo hapa Dar es Salaam, ndo moja kati ya mashindano ambao nikaingia kuanza kushiriki ni Unitalent. Nimepambana, nimepambana, lengo langu ni kujua mimi nachukuliwaje, kwa sababu majaji ni watu ambao wanajua muziki. Kwa hiyo nilichokuwa nakitaka pale msimu wa kwanza, nilikuwa nataka nijue mimi ni mtu wa aina gani, nafiti katika level gani. Pale mwisho wa siku, japo sikufanikiwa kufika mpaka fainali, nilifika nusu fainali, lakini nikawa nimepata kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Msimu huu wa pili ulivyokuja tena, nimeingia tena, na mpaka sasa hivi Mungu amenijalia nimeingia mpaka fainali.
Naomba mkono mmoja juu kwa mama hapo, pamoja sana, tunaenda hivi safi hapo. Mama, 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 twende.
Mimi nadhani utofauti wa Tigan Tozi wa msimu wa kwanza na utofauti wa Tigan Tozi wa msimu wa pili. Tigan Tozi msimu wa kwanza alikuwa ndio anaanza. Huyu wa msimu wa pili anaendeleza sehemu aliyokuwa anaanza. Ina maana yule wa kwanza kama ni ubunifu alikuwa nao mdogo, ila huyu wa pili alikuwa na ubunifu mkubwa. Na pia baada ya kumaliza ule msimu wa kwanza sikubahatika kuingia katika fainali, niliishia nusu fainali. Kuna vitu nilijifunza zaidi kutokana na watu wasanii mbalimbali, nilikaa nikaangalia, na ndio maana nikatamani tena kurudi katika msimu wa pili ili nione nitachukuliwaje kwa yale mabadiliko ambayo nilionayo. Nashukuru Mungu imenisaidia mpaka nimebahatika kufika katika fainali.
Habari, naitwa Isaac Felix, ni waziri wa habari, ubunifu na mahusiano ya jamii NIT, Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Pia ni mwanafunzi bachelor degree in Information Technology mwaka wa tatu. Tigan Tozi au Martin Gondwe, mwanafunzi wa marketing chuoni kwetu, naweza kumwongelea katika namna mbili. Namna ya kwanza kama mwanafunzi na pia kama mpambanaji ninayemfahamu binafsi. Kama mwanafunzi naweza nika testify kwamba ni mwanafunzi ambaye hajakuwa na skendo ya kinidhamu, ni mwanafunzi mwenye nidhamu iliyotukuka, lakini pia ni mwanafunzi ambaye anaonyesha support chuoni kwake kwa namna mbalimbali pale anapohitajika. Lakini pia kama mpambanaji wa kimuziki, Ni kijana ambaye kila mwanafunzi anamfahamu na anafahamu kipaji chake jinsi anavyokilea kuanzia alipofika mpaka dakika hii. Mimi binafsi naweza kuwa shahidi kwamba tokea anaingia kwenye usahili wa Unitalent, TGUN TOZZY tulimtabiria mema kwamba atafika mbali kwa sababu ni kipaji kinachojiuza. Na mpaka dakika hii ni furaha iliyoje kwa wanafunzi wote wa eneo hili kwamba yupo fainali, na bado tunaamini kwamba ushindi huo wa milioni 10 utarudi chuoni hapa hapa NIT.
Aha. Nataka niongee na mtoto mzuri. Blessing. Nipe amani fulani bali. Asante. Ndio. Labda nifumbe macho nisikuone tena, mapenzi dole mwisho, naso chanda chema, natokwa na majasho, joto mwili mzima, naugulia mateso yako wapi ulojasema.
Da, bwana, mimi changamoto kubwa ambayo nimeipata katika mashindano haya, kuna siku ambayo ilikuwa natakiwa ni perform, nahitajika jukwani, lakini afya yangu ilikuwa haiko vizuri, maana natoka nyumbani nilikuwa najisikia vibaya. Nilipofika pale kwenye mashindano nikazidiwa, nikashindwa kuperform, ikabidi sasa badala ya kuperform nipelekwe hospitali. Yaani hiyo ni changamoto ambayo ilinikuta, lakini kwa mimi kama mimi, kitu ninachokiamini, huwa naamini kila kitu Mungu huwa anafanyaje, anakipanga. Yaani Mungu yeye anapanga kitu. Kwa hiyo niliamini kabisa, yani kwa hali ile kunikuta pale mpaka nikashindwa kuperform, ni Mungu yeye ana makusudio yake kwangu mimi. Nashukuru pia kwa uongozi wa Unitalent wote. Siku ile waliniona kwamba hali yangu kweli sio nzuri na wakaridhia kwamba nipelekwe hospitali na nikapangiwa kuja kuperform siku nyingine, na hicho ni kitu ambacho mimi nilifurahi na nilipenda na kikanipa amani ndani ya moyo wangu. Nashukuru sana kwa hilo.
Nakukumbuka because you have such a big voice for such a puny person. Yeah, are you feeling better today?
I'm good.
Kwikwi zimeisha?
Zimeisha.
You're good?
I'm good.
It shows you're good.
Yeah.
And I'm happy to see you.
Thank you, madam.
Amazing.
Thank you.
Bwana, katika performance zote zangu, performance mbaya kwangu ni ile performance ambayo nilimix na dance. Da, yani sikutegemea yani kabisa. Kwa sababu gani? Mimi nilijiona kwamba pia nina kipaji cha kudance na sijawahi kuonyesha pale katika mashindano. Na hisi arrangement yangu mimi na madansa ilizidi, yani pale ilitakiwa mimi nionyeshe kitu kidogo, yani niimbe, kwa sababu mimi najulikana kama rapper, ni rap na kama ni kudance ni dance kidogo tu, au kama ni rap huku na dance, lakini mimi nikakosea yani jinsi ya kuarrange, mwisho wa siku nikaharibu yani ule uzuri, yani mtu umefanya kitu kizuri mwishoni unakuja kuharibu. Yani hiyo ndo performance mbaya ambayo ni sitamanigi hata kuikumbuka, yani iliniumiza sana kichwa changu, yani nikaona da, nimefanya kitu gani? Yani siku nzima nimeshinda, nimeshiba, yani hata njaa sisikii, najisikia vibaya, yani iliniingiza kwenye danger zone,
Mwingine ambaye anaingia probation ni TGUNS. TGUNS, you did a nice show, lakini at the end of it umetuchanganya. We expecting you to be a rapper. I've never seen a rapper who is dancing on the stage with the dancers. Never.
ambapo pia ilinipa changamoto kwa sababu leo nimeingia kwenye danger zone, afu danger zone kesho ndo tuna perform. Kwa hiyo inabidi nitoke pamoja na stress nikaandae tena kitu kingine ambacho nita perform niko kwenye danger zone kitakachonifanya mpaka mimi kuingia katika finali. Lakini nashukuru Mungu alinitengeneza, ni kipaji changu, naamini Mungu amenipa kukosea, nika arrange nikapata kitu kizuri, nimeenda nimefanya kwenye danger zone na nimeingia kwenye finali. Nashukuru.
So, without wasting any more time, anaofuata atakayeingia finals. TGUNS.
TGUNS. Hongera sana.
Washiriki niliobahatika kuingia nao katika fainali wote ni wakali. Pia nafurahi kuingia kwenye fainali na rapper mwenzangu ambaye ni Kevin Sauka.
Mimi kama mimi kiukweli huwa naheshimu kile kitu alichonacho mtu na ninaamini kitu nilichonacho mimi. Sijawahi kumuogopa mtu. Huwa siogopi mtu, siogopi kipaji mtu, yani naheshimu kile kitu alichonacho mtu na ninaamini kitu nilichonacho mimi. Kwa hiyo nina imani na kipaji changu, nina imani na uwezo wangu, nina imani na nguvu ambayo Mungu amenipa, nina imani na kila kitu. Sina uoga kwa mtu yoyote, simuogopi mtu yoyote. Naamini Mungu atanisimamia, ila ninaheshimu vitu vyote walivyonavyo washiriki wenzangu na ninaamini kitu nilichonacho mimi.
Naitwa Abdul Moshi, ni CR wa TGUN TOZZY kutoka hapa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Sisi kama wanafunzi wake TGUN, kwanza tunamwaminia ameingia kwenye fainali na tunaamini kwamba atafanya the best. Na tunaamini kabisa yani hii milioni 10 ni inatoka chuo, I mean, itakwenda Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya kumsupport na kila kitu. Hala.
TGUN, hebu tupe siri kidogo. Ikitokea umeshinda milioni 10, una mpango gani?
Mungu akinijalia nikawa mshindi wa shilingi milioni 10, kitu cha kwanza kabisa ambacho nitakifanya ni kujenga kaburi la mama yangu, kwa sababu nimeshawakataza watu wote. Mama yangu alifariki mimi ni mdogo, ila niliwakataza watu wote kwamba lile kaburi wasilijenge, nitalijenga mimi siku nikipata hela. Kwa hiyo nikipata hizo hela, kitu cha kwanza ni kwenda kujenga nyumba ya mama yangu, yani nitahakikisha nimeijenga. Baada ya hapo nafanya mipango kwa ajili ya maisha yangu, kwa sababu sina baba, sina mama. Maisha yangu naendesha mimi kama mimi. Kwa hiyo nikishinda, cha kwanza kabisa nikikamilisha nyumba ya mama yangu ambayo ndio kaburi la mama yangu, kinachofuata ni kujiimarisha mimi ili niendelee kupambana na maisha, niendelee kupambana kutimiza ndoto zangu katika muziki wa rap Tanzania.
Unitalent, yeah.
UnitalentShow.